Ni ripoti kutoka kanisani hapa mji Kasoro Bahari, katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple, kanisa lilopo chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na katika siku ya leo ibada nzuri imeendelea hapa, tumesifu, tumeabudu, lakini katika yote hayo tumeweza kusikia neno la msingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Julius Fumbo, na ujumbe wa leo kwamba msikilize Mungu ili ufanikiwe katika maisha yako. Kumtii Mungu na kutii sauti ya Mungu na kumsikiza Mungu, yote yako pamoja inaweza kukufanikisha wewe ambaye unanitazama kwa wakati huu kufanikiwa. Basi wakati nikupe nafasi mtazamaji, utazame kile ambacho mtumishi wa Mungu amekizungumza, lakini pia ujifunze kile ambacho mtumishi wa Mungu amesema nami, lakini pia atasema nasi.
Jamani, amina.
Amen.
Nataka tuangalie ujumbe mmoja mchana leo, asubuhi ya leo. Sikiliza Mungu kila nataka kuambia ili ufanikiwe katika jambo lako. Msikilize Mungu lile analokuambia ili ufanikiwe katika jambo lako. Mara nyingi sisi tumeokoka, lakini masikio yamekuwa kidogo ni mazito kusikia kile ambacho Mungu anakuambia. Ni vizuri sana kusikiliza Mungu anakuambia nini. Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi kumsikia Mungu? Wale wahi kumsikia Mungu. Inawezekana hujamsikia Mungu, lakini Mungu ana njia nyingi. Anakuambia fanya jambo fulani. Unasikia mlio unakusisitiza. Unakwambia acha kufanya hilo, kwenye moyo wako unaambiwa. Msikilize lile Roho anakuambia nini. Mungu anasema nini katika maisha yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika masomo yako. Msikilize Mungu anasema nini. Msikilize Mungu anakuambia nini. Mungu anazungumza nini na wewe? Kwa muujiza katika kuimba kwaya. Sikiliza Mungu anakuambia nini. Vijana wangu, wa mama wa kanisa hili, wa baba wa kanisa hili, msikilize Mungu anasema nini.
Amen.
Usisikilize akili zako zinakwambia nini. Wengi wamechanganyikiwa katika mambo ya kawaida kwa sababu wanatumia akili za kibinadamu, kwa sababu wanatumia ufahamu wao, lakini kuna wakati msikilize Mungu anasema nini. Sasa kuna watu hamsikilizi Mungu, mnachanganya mambo. Unayumba kama antena. Antena haikamati mawimbi. Ukiwa na dishi yenye antena, nimeweka kwa nalo ile antena ya zamani, unafunga betri. Zamani tulikuwa dishi moja ungo mzima kama hii madhabahu karibu si nusu. Wale mlioona madishi yale meusi, dishi nzima kama hii inakwenda linakuwa kubwa. Hiyo nayo likapotea. Sasa hivi kuna vidishi vidogo tu vinadaka mawimbi kila kona. Jamani, haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ni zaidi ya madishi yote.
Amen.
Yeye anasikia popote ulipo.
Amen.
Tuangalie mtu mmoja alikataa kusikia sauti ya Mungu, lakini baadaye alipotii akapokea majibu yake. Kitabu kile cha Luka sura ya 5 mlango wa kwanza na wa 7.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye
Ikawa makutano walipofanya pendwa, walipomsonga wakisikiliza maneno ya Mungu.
walipomsonga, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Yeye alikuwa amesimama kando ya bahari ya Bethania.
Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa.
Akaona mashua ngapi jamani?
Mbili
Mashua mbili. Sasa naomba niwaulize kitu kimoja wale wataalamu wanaokaa baharini. Hivi baharini kuna kaga pembeni mashua mbili?
zinakuwa nyingi.
Huyu hakuna ziwa kwao. Wale mnaokuja kwenye ibada mara moja. Unashangaa muujiza kutokea, haupo sehemu nini? Sehemu husika. Kaeni kila mtu sehemu husika. Mwambie mwenzako kaa sehemu husika.
Kaa sehemu husika.
Mwambie mwenzako kaa sehemu husika.
Kaa sehemu husika.
Kama wewe ni mpiga keyboard, kaa sehemu nini jamani?
Husika.
Husika. Mungu atakutokea hapa. Hii ndiyo mashua yako.
Amen.
Kama unapiga bezi, huu ndio maana yani wanaopiga bezi, wanaopiga drums wako serious. Hawana mchezo na kazi yangu. Nilimwambia wakati miaka ya nyuma hivi, nikampanga binti mmoja kuimba kusifu na kuabudu, akafanya manyangu yangu, nikaona wingu halishuki. Miaka ya zamani kabisa. Nikaona watu yani uwepo umeshuka kabisa, nikaingilia kati.
Nikamwambia dada, naomba maiki. Nilipoimba wingu washuka. Kumbe yule dada kwa bahati mbaya hakulala nyumbani. Kaa sehemu yako mama. Nyie wataalamu wa mitambo, tulia kwa sehemu yake, pambania mpaka mwisho. Muujiza ni wa kupambania. Jamani, amina.
Amen.
Muujiza kila mtu tunapambana, tunatafuta, hadukati nini jamani? Fungua masikio yako usikilize kile mtumishi anachokuombea. Unaunguko shaka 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 sheke sheke sheke. Na mimi naye kuombea nakaa kimya. Naona huyu ana nguvu mwenyewe, natulia kimya. Tulia, kuhani akupake, akutabirie baraka, akunenee mema. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Umeshampa samaki, umeshampa si nini, ameshakula, ameshashiba, tulia teme cheche. Sasa Yesu anamwambia nipeleke pale. Kuna vitu Mungu anavitengeneza kwako, usiwe na haraka. Kuna watu mna haraka. Mna watu mna haraka, mnakimbia kimbia. Baraka za Mungu zina wakati na majira yake. Yesu hajawahi kuchukua wavivu. Someni Biblia vizuri. Anawachukua sema shushani nini? Nyavu. Mwanaume amekaa kwenye nini? Kwenye mtumba, anaangalia wavivu na wasiokuwa wavivu. Unajua ni ngumu kufanya kazi bosi amekusimamia. Umeshawahi kuona hiyo? Umeambiwa chota bakuli mbili na chota bakuli tano. Maana wewe yuko nyuma unatetemeka hivi. Niwahi kufanya kazi mimi kwa mzungu. Mzungu akatuambia na wavivu wote nitakuwa nawaandika. Akatega miwani kwenye dirisha. Kumbe hayupo. Kila tukichungulia miwani ipo. Tulifanya kazi mpaka saa 1 usiku. Mwisho wa kazi ni saa 10:30. Sasa saa 10:30 huwezi kutoka na kuangalia. Halafu akapita mlango wa nyuma saa 1:30 ndio anatuangalia hivi. Halafu ananiambia jamani poleni na sana. Akasema unajua nilienda mjini ila niliwasha nini? Miwani. Karibia kukata tamaa ndio Mungu anataka kutenda muujiza. Jamani, amina.
Amen.
Unapokaribia mwisho ndio Mungu anatenda. Hujafika mwisho wala usiumie. Kuna watu umefika mahali umekata tamaa, umevunjika moyo. Mabinti zangu, vijana wangu, msikate tamaa. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa wakati wote, wala usivunjike moyo. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu anayeweza. Anakwambia shusha nyavu zako, ni wakati wa baraka, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa mafanikio.
Amen.
Sasa hivi kuna harusi nyingi, zisikutishe. Watu wafungie kwenye ndege, wafungie kwenye meli, waende ukumbini. Tukufanye biashara hapa hapa. Mikono ni ile ile, baraka ni zile zile. Nisisikie kijana anakata tamaa. Na ukiona viatu vinakusumbua, vaa viatu vya zamani. Njoo ofisini kwangu kuna kiwi, kipige kiwi vizuri. Na wale mabinti mnaosumbua, nisikizeni leo kwa makini. Usimsumbue kijana, wewe unasubiri kuolewa. Unalazimisha piga milioni 10, changia na wewe.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Julius Fumbo amezungumza ujumbe ambao unasema msikilize Mungu ili ufanikiwe. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na wateule wa Mungu washirika waliohudhuria katika ibada leo, na walikuwa na mtazamo wao, huku wakizungumzia swala zima la mtazamo kuhusiana na somo ambalo linahusu au limesema msikilize Mungu ili ufanikiwe. Wao wana yapi ya kuzungumza?
Majina naitwa Shima Julius Fumbo. Kumsikiliza Mungu tunaweza kupata mambo mbalimbali. Katika kumsikiliza Mungu kuna mafanikio. Katika kumsikiliza Mungu watu wanaweza kupokea baraka zao. Amina.
Kwa majina yangu naitwa Yoktani Jairos Kasindi na ni shemasi mahali hapa. Limekuwa ni somo jema sana la kutujenga tukiwa kama vijana kwamba tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana, lakini pia tutulie mahali pa Bwana ili Bwana tukute tukiwa tumetulia na tukaendelea kujifunza zaidi na zaidi na kunyenyekea ili tuweze kufanikiwa.
Kwa majina anaitwa Mary John. Ni kumtegemea Mungu, pia ni kuwa mvumilivu, pia kuwa msikivu na kumwomba Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia. Ni kuwa mvumilivu na pia kutulia mahali uliokuwepo katika nafasi uliopo, na pia nazidi kumwomba Mungu ili azidi kukuwezesha. Huenda sehemu uliopo ndio itakuwa siku ya mafanikio yako.
Basi tukitii na kufata yale yote ambayo Mungu anaweza kuzungumza nasi, na kikubwa ambacho Mungu anaweza kusema na sisi katika njia tofauti tofauti, basi yote kwa pamoja naweza kusema tutii, ili mwisho wa siku tufanikiwe katika maisha yetu. Kutoka kanisani hapa mji kasoro bahari, katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple Morogoro mjini, mimi naitwa Charles Kinyara wa Habari Maalum TV.